Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes bwana, karibu na hii ni Spoti Leo. Shukran sana kwa ambaye umeshachukua time yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, then unabofya alama cha kengele, unakuwa umejoin na sisi kiroho safi kabisa. Of course taarifa leo ni kuhusiana na Deo Kanda, mchezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kwa upande wake ameweza kusema kwamba Yanga nipeni nafasi ni wakomeshe. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya kiungo wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, panamzungumzia Deo Kanda. Taarifa kamili zinaeleza kwamba winga wa kimataifa wa DRC Congo Deogratus Kanda amewataka mabosi wa Yanga kuweza kumpa nafasi ndani ya timu yao ili aweze kuonyesha kile ambacho mabosi wake wa zamani Simba wameshindwa kukithamini. Kanda ni miongoni mwa wachezaji wanaotajwa kuachwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kipindi hiki cha usajili baada ya kuweza kumaliza muda wake wa mkopo wa mwaka mmoja akitokea katika klabu ya TP Mazembe kutoka pale nchini DRC Congo. Nyota huyo aliweza kuonyesha kiwango bora akiwa na Simba ambao ni mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni miongoni mwa wachezaji wanaotajwa kutakiwa na klabu ya Young Africans, huku mabosi wake wa Simba wakitaka kumpa mkataba lakini akaende kukitumikia klabu ya Namungo FC kwa mkopo. Akizungumza na moja chombo cha habari hapa nchini, Kanda alisema kuwa uwezo alionao anaweza kwenda kucheza Yanga na akawapa kile walichotamani kukipata kwa muda mrefu. Yani hapa anazungumzia yale mataji ya Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na makwali yanayozunguka katika michuano tofauti tofauti. Nikimnukuu taarifa hii inasema kwamba nikiangalia timu ya Yanga nina uwezo wa kupata nafasi ya kwanza. Najua huenda mashabiki na uongozi wana mashaka na mimi, lakini ninawahakikishia wakinipa nafasi ya kufanya nao kazi nitawafurahisha. Nimekuja Tanzania kufanya kazi, hivyo sichagui timu ya kucheza. Ndio maana wakala wangu wanafanya mazungumzo na timu mbalimbali kuona wapi nitakuwa msimu ujao, ingawa binafsi natamani kucheza Yanga ili kurejesha heshima yao mbele ya klabu ya Simba. Hayo ni maneno ya Deo Kanda. Alisema kutokana na kitendo cha Simba kutomdhamini, anatamani kutua Yanga ili akutane na Wekundu wa Msimbazi Simba hawaonyeshe kazi, akiamini hakuna beki wa kumzuia ndani ya safu ya ulinzi ya mabingwa wao wa Ligi Kuu Tanzania Bara, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini tukigeukia taarifa nyingine inahusiana na nyota ambaye alikuwa anawindwa na klabu ya Young Africans, lakini kuna taarifa zinaeleza kwamba mchongo mzima umeweza kwenda hivi, ambapo hali imeenda ndivyo sivyo katika usajili wa Eric Rutanga baada ya beki huyo kusema kuwa mabosi wa Yanga wamemchunia tangu asaini mkataba wa awali na timu hiyo. Rutanga ambaye hapo awali alithibitisha kuwa amesajiliwa na Yanga kwa mkataba wa miaka 2, ambapo alikuwa akisubiria kutumiwa tiketi ili kuweza kuwasili hapa nchini. Beki huyo amesema kuwa tayari alishasaini mkataba wa miaka 2 wa kukitumikia kikosi cha Yanga, na baada ya hapo viongozi walimwambia atulie, mipaka ikifunguliwa atatumiwa tiketi ya ndege, jambo ambalo limekuwa tofauti mpaka sasa. Nikimnukuu nyota huyo alisema kwamba nilisaini mkataba na Yanga wa miaka 2, baada ya hapo viongozi wa Yanga waliniambia kuwa nisubiri mipaka ya Rwanda itakapofunguliwa, lakini nashangaa hali imekuwa tofauti mpaka sasa. Nimekuwa nikiwatumia meseji lakini imekuwa kimya na wanijibu kabisa, hivyo nimekuwa na wasiwasi na dili hili ambalo nilikuwa nina uhakika nalo, amesema beki huyo. Dili la Rutanga na Yanga linaweza likaota mbawa kutokana na Yanga kukamilisha usajili wa beki wa kushoto wa Tanzania, panamzungumzia Yasini Mustafa.